Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu mimi ni kuchunguza kila kitu kinachoendelea, then nakuletea kama kilivyo. Nakuletea kama kilivyo bila kuongeza wala kupunguza kitu. Nimetoka kuletea story kwamba Ashurey kafuta utambulisho wa kuwa yeye ni dansa wa Zuchu, lakini pia huyo huyo Ashurey amemuunfollow Zuchu. Hiyo inamaanisha kuwa Ashurey kuna uwezekano mkubwa yeye na Diamond Platnumz isiwe story tena. Isiwe story tena kuwa ana date na Diamond Platnumz, bali ikawa ni ukweli kwamba ana date na Diamond Platnumz kutokana na kwamba ameonyesha kwa vitendo kwamba yeye na Zuchu sasa hivi hawapikiki chungu kimoja na wameji unfollow na nini na vitu kama hivyo, na amefuta utambulisho kuwa yeye ni dansa wa Zuchu na nini kama ambavyo unaona hapo. Sasa ni kwamba ukiachilia mbali na kufuta utambulisho na kumunfollow Zuchu, Ashurey bwana amefuta picha pamoja na video zote ambazo aliwahi kuposti akiwa na Zuchu. Picha pamoja na video zote ambazo aliwahi kuposti akiwa na Zuchu. Amebakiza tu zile ambazo yuko na Diamond Platnumz. Kuna hii ya kwanza ambayo aliipini kabisa hapa juu. Hapa alikuwa akicheza wimbo wa Low ambao Diamond Platnumz alishirikishwa na Ciara. Unaona bwana. So kiachilia mbali na hiyo, kuna hii pia ya kule Tarime. Haya, lakini pia kuna hizi picha ambazo aliziposti ni kule Tarime akiwa na huyo ambaye sasa hivi inasemekana kuwa yuko naye. Kuna hii pia, hii ilikuwa ni wapi? Hii Mbeya. Ilikuwa ni Mbeya hii, akiwa na Diamond Platnumz pia. Lakini pia hapa ni rehearsal. So ya hakuna Zuchu hapa. Yaani hakuna, kuna Diamond tu. Kuna hii pia hapo alikuwa akifanya nadhani hapo alikuwa akishoot video hapa. Diamond Platnumz na Jux. Lakini pia Zuchu hapa hamna hapa. Yaani kama ambavyo unaona Zuchu hayupo. Zuchu hayupo. Naona bwana. Zuchu kafutwa ise. Kuna video nyingi sana ambazo Ashurey alishaziposti akiwa na Zuchu kwa sababu si ndo alikuwa bosi wake. Kwa hivyo mavideo mengi na nini, lakini kayafuta yote. Unaona hapa. Hapa yuko na Diamond Platnumz, ndo alizozibakiza ise. Ndizo alizozibakiza ise. Unaona hizi? Hizi akiwa na Diamond Platnumz hizi. Lakini zingine zote amefuta ise. Futa kabisa. Taki mazoea. Mazito haya mambo haya. Mazito haya mambo haya. Kafuta kila kitu aisee. Kafuta kila kitu aisee. Kafuta kila kitu aisee ambacho alikuwa na Zuchu. Okay. Huku naona tupo huku kwa chini kabisa. Naona hapa kapo haka. Kapo haka ka video haka. Hapa ilikuwa ni 2025. Bora bwana amebakiza sijui yako. Bakiza sijui hako na nini. Haya bwana. Unaona bwana, tena kupata tena kazuchu tena ni kazi. Yaani sijui yako hajakaona atakarudia baadaye. So ndo hivyo, amefuta bwana vitu vya Zuchu vingi sana kavifuta. Amebakiza pia haka kazuchu tena. Hapo alikuwa hapa by the way hizi kama hii ya kuipost yeye, bali yeye wali collaborate na Good People Gang. Unaona bwana. Kwa hiyo nitakuja tu kuitoa hiyo. Hatari kweli kweli. So yeah, unaweza ukaimagine kwamba kazi zote ambazo waishafanya na Zuchu wamebakiza tu hiyo, lakini zingine zote katoa. Zingine zote katoa. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake, kila mmoja ameongea lake.
Kuhusiana na Ashurey na Diamond Platnumz kwa sasa kuwa wana date na nini. Huyu hapa anasema Diamond Platnumz anachekesha kama si kakaako. Huyu anasema tuendelee kucheka kwa sababu kwamba hata kama wewe ndo Diamond Platnumz utakaa na Zuchu awe ndo wakufa na kuzikana na pisi kama wewe, Dar es Salaam nzima zimejaa, hata wewe ungekubali kukaa na mtu kisa anajua tu kuimba. Anasema mambo mengine msimlaumu Diamond Platnumz, nyie wenyewe mabwana zenu wanawachiti sana, sema tu kwa sababu nyie hao mabwana zenu sio mastaa, ndio maana watu hawawajui. Na huyu akaja akasema ila kweli, kwa sababu kwamba very true, nimelia sana ise, kwa sababu kwamba haswa. Huyu anasema acha ujinga huo, huo sio ushauri. Huyu anasema kwamba hatupingi kuwa wanachepuka, ila ustaarabu na heshima ni muhimu sana. Chepuka kimya kimya bila hata nzi kujua. Sasa yeye anafanya media zote zinajua, huo ndio ushamba. Wanasema hujue hamtaki, kwamba ujue hamtaki, mbona kina Zari Boss Lady alikuwa anawachepukia kimya kimya, ila huyu anamuonesha kabisa wazi, ujue kuwa na hamtaki huyo. Si mlisema kuwa familia yake ndo imewakataa lakini bwana anamtaka Zuchu, lakini leo kiko wapi? Anasema leo ndo meanza lawama kwa bwana, anasema bado hamjasema. Yeye anasema kwamba wewe utakuwa umefurahia sana hilo swala. Sawa bwana, umeshinda wewe. Haya, huyu akaja akasema nasemaje kaka, tafadhali tumefiwa na babake Meja Kunta, tupo kilioni. Huyu anasema kwamba kwani kuna nini tena jamani huko? Mimi ndo naingia Instagram sasa hivi jamani, nielewesheni. Huyu hapa anasema naomba urudi Facebook, huku hupawezi. Huyu anasema mimi huku mbona kitambo, lakini nimechelewa tu kuwasha data, niambieni kuna nini? Huyu akaja akasema kwamba kilichopo sasa hivi ni babake Meja Kunta akatangulia mbele za haki. Huyu anasema kwamba aliyeachwa hapo ni Diamond Platnumz kwa kweli. Aliyeachwa hapo ni Diamond Platnumz kwa kweli. Huyu anasema ameachwa na anaumia, kwamba ameachwa na anayeumia ni aliyeacha. Hii imekaaje? Huyu anasema kwamba kwani kaenda kwa dansa kichwa, kwani kaenda kwa dansa. Huyu anasema da, hii imeniuma sana. Kwa sababu kwamba jamani hata sielewi. Huyu anasema Monde kamwacha Zuchu kaenda kwa dansa wa Zuchu. Huyu anasema da, kwani si kawaida yake jamani, labda kama wageni wa jiji, anasema ndo watashangaa, lakini hiyo ni kawaida mno. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba tulieni dawa iwaingie. Huyu anasema da, jamaa mjinga kweli. Huyu akaja akasema jamaa sijui ana akili gani aisee. Huyu anasema kwamba ndo asala ya kuwa na wazazi. Da, haya bwana. So huyu hapa ametupa dongo kwa mama yake Diamond Platnumz. Huyu anasema anachoka na kiki za kijinga. Huyu anasema kwamba da, ningemshauri lakini sema naogopa. Huyu anasema aibu utaona wewe, kwa sababu kwamba hapo sijui nani mwenye njaa. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema na wasiwasi Simba, kwamba na wasiwasi Simba anafanya hivi makusudi kabisa kumkosea Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mbona hii itakuwa kali. Huyu anasema kwamba du, huu mwaka utakuwa mrefu sana.